Ya bila kufungana. Umeridhishwa au umeikipa alama gani kiwango cha mnyama alichoonyesha siku hiyo?
Simba tumeenda kwenye pre-season Rwanda. Then tumekuta na mashindano ya Kagame tukasema tutashiriki. Mwalimu Steve Barker nadhani siku ile kila mtu kaona, kawaanzisha wachezaji ambao wameingia katika kikosi kwa asilimia kubwa na wale wachezaji ambao hawachezi. Ndio maana kapteni wa ile timu alikuwa Hussein Abel, golikipa msimu uliopita, lakini alikuwa hapati nafasi sana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza mwalimu. Maingizo mapya tumemwona Nathaniel Chilambo ametwanga kama ilivyotakiwa. Tumeona Kevin Nashon Naftali ametwanga kama vile ilivyotakiwa. Tumemwona Bakari Msimu ametwanga. Tumeona Mwamba
Nani tena huyo?
bwana yule Galatasaray yule Mnigeria nani?
Osimhen
Bwana yuko Simba bwana. Simba wabaya.
ametrendi.
Wamemsajili Simba yule bwana. Ndio yule basi wamemsajili Simba.
Kopi yake
Yaani yule ndio yule.
ndio mwenyewe.
Yaani unajua nikwambia umeona hapa duniani watu kwa wawili wawili. Umeshaelewa? Yaani yule mwenyewe. Yaani bwana Simba na sio mwenyewe kwamba kwa kufanana na sura tu na kuweka dawa nywele hadi mguuni hapo baba.
Hadi mikimbio.
Yaani hatari sana. Mimi nimeona kuna watu wanatengeneza comedy ya kumfanya yule bwana aonekane kwa sababu lile goli kakosa kama vipi. Lile goli hajakosa, lile goli limekula nguzo. Kukosa maana kupiga nje au kupaisha. Kipa alishapotea, ile ngoma imekula nguzo.
Kwa jinsi ulivyomuona kwa dakika ambazo amepata nafasi ya kuingia uwanjani, umepata mwanga gani kuelekea msimu ujao?
Niwapongeze viongozi, wamesajili mtu sahihi kwenye namba sahihi. Yaani naona kabisa yule bwana akiwa mfungaji bora kwenye msimu ujao. Na wale watu jinsi wakulisha walivyokuwa wengi, wakina Mwamba Lusaka, wakina Libasse, wakina Aniset. Yule bwana atafunga sana.
Ila MVP wa Zambia ametua Jangwani pale, na ni bingwa kabisa wa kutupia magoli.
Atafunga sana. MVP wa Zambia hata sisi tulikuwa naye lakini alishindwa. Labda huyu ndo tumuombe dua labda atafanyikiwa. Sisi tulikuwa naye Fred Kublan funga funga. Alitoka Zambia na goli nyingi na alikuwa MVP, lakini mwisho wa siku hii ligi ya Bongo babangu.
Kwamba unaona mnyama akipita tena mitaa ya Jangwani mwishoni mwa msimu.
Vizuri sana. So mwishoni tunaenda Kagame, tukibeba tunapita. Tarehe 12 tunaenda tena.
Sasa Kagame wanahusika vipi hapo?
Hawa sisi tunapita, ndo njia ya kwenda kule. Yaani ukitaka kwenda unajua mtu ukitaka kwenda nyumbani lazima kuna sehemu upite. Kwa hiyo sisi tutabadilisha njia. Baada ya kupita kwenye lami tutakuja kula vumbi huko. Tunapata vumbi pale tunaondoka moja kwa moja. Sasa kuna vifusi havijasawazishwa, tunaenda kuwasaidia kusawazisha.
Na ila wamesema kwamba mlichokifanya kipindi kile Albadiri itapigwa. Vipi, ilikuwaje?
Hamna kisomo cha Mwenyezi Mungu mtu kamsomee kwenye mavi hapo ikapokelewa. Hakuna. Wanajisumbua wala wazee wataka hela tu. Washachukua hela basi. Yaani wewe kwa kitabu cha Mungu uende kukisomea kisomo umsomee mtu kanya.
Kwamba wamuujayo tena.
Hamna kisomo hicho. Wow.
Hadi sasa Young Africans amesajili wachezaji wa ndani na wa nje vile vile. Bado wachezaji wawili tu wanawasubiri, na Simba Sports Club ni kama amemaliza au anasubiri wachezaji wachache tu kuingia katika kikosi. Unauona mchezo wa tarehe 12 utakuwa mchezo wa aina gani hasa kwa maingizo mapya yaliyokuwepo?
Mimi sipendi kuzungumzia wao. Wao wasajili hata wachezaji wote. Sababu katika usajili mpaka sasa hivi wale wachezaji waliohusishwa nao wanafika 100 na sheria Karia kaongeza 10, jumla wamekuwa 40. Lakini mpaka sasa hivi wao waliosajili kwa tetesi kwa kusifiwa wamefika wachezaji 100. Si wachezaji wetu wale wale. Kama 30, 30 na ngapi hao hao. Lakini cha kufanya hapa mimi niwaambie wana Simba, viongozi wetu wamejazia nyama kwenye nyama. Unajua nyama kwenye nyama. Huwezi kuwa na nyama hapo kaeka mfupa, utaharibu.
Lazima uweke jambo.
Namba zote zilizosajiliwa watu wapya zina watu wa maana. Sio, umenielewa?
Elewa.
Na hao watu tumemaliza ligi wanatakiwa na vilabu tofauti nje hata ya Afrika mpaka ndani ya Afrika. Kwa kujulisha kwamba wachezaji tuliokuwa nao walikuwa wana nyama nyingi, wako vizuri. Wametakiwa wachezaji wetu katika nchi tofauti. Na hata hivyo tumechukua wachezaji nao wenye afya nao wamekuja kujazia ile nafasi.
Basi ameimbwa sana kuondoka Msimbazi.
Watu walikuwa wanaomba dua aondoke sababu anajua tabu yake.
Jana ameonekana.
Libashe zoa zoa wale wakina Chuga, si wakina Maxi Nzengeli, wakina Okelo, wakina nani wote weka kwenye kapo moja wampate Libasa ke.
Au wote ni sasa
Na ndio maana watu walikuwa wanaomba Libasa aondoke. Lakini Libasa karudi huko pale Rwanda.
Selemani Mwalimu.
Gomez. Tumewaambia Wydad, Simba klabu kubwa kuliko huyo mchezaji. Sisi ndo tunamtengeneza Gomez. Kama mnataka mwacheni, kama mtaki.
Nafasi yake unaiona Msimbazi?
Sasa yule alokuja juzi mwenye kidao hapa yule naye namba 9 yule hapo. Sasa wewe unaona kazi ndogo ile. Yule Asnadi hatari. Yule mshambuliaji hatari. Sasa kama Wydad wateta malingo.
Si wala hatuna tatizo.
Hakuwabembelezi.
Hatugombei kwa sababu sisi tuna mzigo baba. Si umeona tajiri kaja kwa niaba ya Mohamed, si yuko hapa Mohamed?
Hela ipo. Hela ipo.
Kaja kwa sababu ya hakuna kelele. Kwa hiyo mimi nasema wale Wydad wakae chini na Simba zungumze. Kama kuna watu walienda kushawishi ili mradi huyo mwalimu aende kwao, sisi tunatengeneza vipaji. Tutatoa mmoja B, tutakuja kujazia pale kwa mwalimu.
Fiti.
Na atafunga vizuri. Bashiru Kibailo katoka.
Katoka bie.
Kuna watu wamesajiliwa kwa mbwembwe, washae kukamata, washae kufunga magoli au kuwa mchezaji bora wa mechi. Lakini Kibailo tumemtoa B, lakini kuna mechi kashakuwa mchezaji bora wa mechi. Na magoli anafunga.
Maneno yamekuwa mengi sana. Wanatamba kwamba msimu huu utakuwa wa moto na ni ule msimu ambao wanasema kwamba mwakani tena. Kwamba watachukua mpaka ifike mara 10 mfululizo.
Tushazoea maneno yao hata msimu huu kabla hujaanza. Walisema atabeba vikombe vyote. Mwisho wa siku wameambulia kikombe kimoja tu, na kikombe hiko walichoambulia cha kudhulumu. Lakini vikombe vingine tumebeba sisi. Wao wamebeba kimoja na wamedhulumu. Sasa hata msimu ujao, kwa sababu ligi haijaanza mpaka sasa hivi, washindi wao.
Ni viwili na ngao pia.
Na hata kwani ngao kikombe kile? Sasa ile ngao ile si kama mbao tu. Halina maana yote.
Shabani, wakati wao wakisema hivyo huko kwenye mitandao ya kijamii kuna bato kati ya Julio pamoja na mchambuzi Hans Rafael.
Naam.
Jana ametoa kauli ya kwamba iwe isiwe, haiwezekani Young Africans awe bingwa mara 5 mfululizo na ataenda ya 6 mfululizo. Ni lazima basi Simba msimu huu pia awe bingwa.
Ujue kuna vitu ndio maana mimi niliongea siku moja. Unajua amebaki kwa nini? Kuna dada yako amempa ili basi abaki.
Shabani, tumalizie kwa maneno mafupi tu kwa watani zenu kule wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu tarehe 2. Katika moja ya wagombea wa wajumbe amesema kwamba akipita pale basi atawafuta mainfluencer wote, kwamba ndio wanaipeleka Yanga pabaya. Unaamini hilo?
Nani huyo? Huyo atafuta balaa huyo. Hata kuondoa watoto wa Elisi.
Amesema atafuta mainfluencers, anagombea.
Huyo mjumbe yupo au ndo anagombea? Atoboi. Unawakataa watoto wa Elisi. Unawakataa watu wanaoinadi timu yao kipindi cha shida na raha. Huyo mjumbe mimi siye kumjua huyo mjumbe yupo kwa Yanga muda mrefu. Ambaye ndo anagombea au anafanya nini? Ndo anaingia huyo.
Wanasema jina lake linaanza na G.
Linaanza la G au atoboi kakaangu. Wewe unawakataa ma-influencer kina Godi.
Unaamini kauli yake?
Godi Yanga kakaangu anakukataa.
Unaamini kauli yake ya kwamba influencers wa Yanga wanaipeleka pabaya?
Kapteni Kizinga wanipeleka kwa baya vipi? Wale si ndo tunashambuliana nao klabu isonge mbele. Umeona wale maneno yao? Na sisi tukichanganya ndio wale matajiri wanapata hasira. Leo nimesikia baada ya siku sema Gilimugisha asajiliwe Yanga. Matajiri wanachangishana, kuona taarifa hiyo.
Sina.
Wakina Chief Kizenga. Sawa. Wale wakina Famau, wakina nani, wakina Baraka. Wale si tunavyoongea kina Kevo wale. Wale ndo si tunavyoongea vile na wao ndo wanazidi kulipuka, wanamwambia tajiri inawezekana vipi? Na sio washafika bilioni 10 katika Gilimugisha, baki bilioni 3. Ile lakini kwa sababu yetu. Hivi wale hao ma influencer wangenyamaza, unafikiri Ellis angetetemeka au karibu zaidi?
Bwana Shabani, mambo vipi?
Poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko poa. Buheri wa afya.
Naam.
Tarehe 1 Ngorongoro.
Ngorongoro kunani?
Tunaanza kutaja Ngorongoro. Je, leo tarehe 27 27, tarehe 30 vyuma vinaondoka vinaelekea katika eneo la tukio. Lakini tukio mambo yote watu wanasubiri kwa hamu mwamba huyo hapa. Mwamba huyo inaonekana kaleta vitu vya moto sana.
Watu wanataka jezi mpya.
Jairuti anaga baya babangu. Watu tunaona wanatoa blausi zao tu.
Wanasema ya mazoezi vile, je hiyo yenyewe?
Hiyo tarehe 1 sasa ndo balaa sasa. Yaani wauzi utakotoka tarehe 1 nchi yote itakuwa kimya. Na kila sehemu jezi zitafika kwenye vituo maalumu, na mwamba anauza jezi original. Usikubali kununua jezi copy. Simba hawatosajili vifaa vizuri kwa sababu una jezi copy. Simba hawatomiliki ndege yao kwa sababu utanunua jezi copy. Ukinunua original ina maana Simba wanavaa wanaleta wachezaji waliokuwa bora. Kama jinsi tunavyoona vyuma kutoka South Africa, watu wanaenda kuongopea watu, mwisho wa siku wanachukua wauza Alkasusu, wanakuja kuwaleta Alkasusu wanawasajili wauza.
Ni water player, ni water player.
Mtu anauza ndevu, anafuga ndevu nyingi anauza Alkasusu.
Mashine tatu za moto.
Za moto wapi bwana, zimepoa zile.
Nchi ilisimama usiku ule.
Imesimama kwenye nini?
Watu wote Jangwani.
Imesimama. Hata imesimama wamekosa mvuto mpaka mmeweka mtu mwenye Betway na jezi nyekundu ndo mvuto umeongezeka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu tujiandae, tulipie.
Kuelekea Ngorongoro, utaratibu umetajwa, lipia sasa, tukutane Ngorongoro tukazindue jezi mpya kutoka kwa Mwamba Jeruti, na jezi hiyo sio mchezo, jezi itakuwa ya moto mno. Yaani mwana Simba ukikosa jezi hiyo inayotoka, basi wewe utakuwa umekosa raha kabisa.
Original kabisa watu wapate.
Jezi original tena kutoka kwa Mwamba Jayrutty na kampuni ya Diadora.
Tarehe 8 pale kwenye dimba la Uhuru Stadium, dimba limefanywa marekebisho ya juu kabisa, ndio itakuwa ni siku ya Simba Day. Watu kuona vyuma vyao kabisa pale uwanjani. Ni utakuwa siku ya namna gani kwa wanyama?
Kwanza tuko kwenye mashindano ya Kagame, lakini then baada ya hivyo ile ni pre-season. Lakini kuna maingizo mapya ya wachezaji, lakini lile tamasha ambalo liko Afrika nzima Simba na ndo anzilishi, tunaendelea tena katika kile tulichokitengeneza mwanzo. Kwa hiyo mimi nadhani siku hiyo ni siku ya sikukuu, kila mwana Simba lazima apendeze, na tunataka uwanja upendeze kwa rangi nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo maandalizi ya Simba Day yanaelekea vizuri. Uwanja mdogo, niwaambie tu ndugu zangu ambao hawajakata tiketi, wakate tiketi mapema, wahakikishe mtu anakuwa na tiketi yake mkononi siku ya tarehe 8, twende tukapate starehe ya kwenda kuangalia timu yetu ya msimu wa 26 27 na wasanii bora wa nchi ya Tanzania. Maana hamna msanii yoyote mzuri wa nchi hii anapenda Yanga.